One who sticks closer than a friend, Lord, stick close to this family. We pray for Zach's brothers and sisters, that Jehovah Father, you hold them by your hand.
Yes.
You give them your peace and calm, knowing that you're in charge and in control. In particular, we pray for Reverend Apella, who is in India for treatment. The Lord
Pink. Huyo ndio big daughter.
but in the joy of knowing that he believes
Pia hapo akiombewa yawa.
The one with the black and black coat and pink dress. That's the big daughter. That's the firstborn. Wa wasichana.
In the name of Jesus Christ. And as we prayed earlier, that Jehovah Father, you will give us long life. All of us standing here, long life is our portion.
Yes.
In the name of Jesus Christ. And in our families, the Lord, you're going to give us a spell of peace because you are a faithful God.
Yes. Yes.
As we come to the close of this service, and as this family now travels to Ahero, we pray for divine protection. We pray for provision, that they will be able to give Zach a decent send-off. And as they do so, they will live, they will rise up and live in the joy of knowing that you are in charge and in control of their lives. As you told your servant Joshua that now my servant Moses is dead, rise up and take this family on. Be courageous and strong. We pray for Lois that she will be courageous and strong as she leads this family and make these children realize their destinies because you are a faithful God. We thank you because you hear us and because you have heard our prayer. We worship and we give you praise that this death will not bring us down. It will make us stronger and bolder. But this is our prayer tonight, Father, in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Because he lives, I can face tomorrow. Because he
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Shared here that this family has been hit several times in the recent past. Jehovah, King of Glory, you have power and authority to stop death. We pray that you may make your face to shine upon this family.
Yes, Lord.
Break the cycle of death, and especially the death of young people in this family.
Amen.
We bring it to a halt now in the name of Jesus Christ. That when they bury Zach, Jehovah Father, you shall give them a time to celebrate and a time of peace. Just like your word says in Joshua chapter 14, that after you had given Caleb the Mount Horeb, that there was peace in the land and there was no more war. Jehovah Father, we pray that
Ni nani? Ni kijana wake.
That King of Glory, you are going to give them peace and rest, and there will be no more death. You will wipe away their tears. You will make them know your peace.
Looking good. She's properly dressed.
You will make them know your joy.
I love it.
You will lift the sackcloth, Lord, and you will clothe them with the garment of joy and peace.
She's properly dressed. Properly dressed. And she's wearing the colors of a widow.
Because at hand right now, Jehovah Father, they have this death.
And any Google purple na widowhood.
Help them cross this river in the name of Jesus. We pray for Royce. We pray for her daughter.
This is really nice. This is very symbolic. I love it.
We pray for her daughter Phoebe. We pray for Sophie that they will be bold. That Father, they will never give up. Their destiny will never be lost. That their future is secure. Their future is not dead with their father. That Jehovah Father, you hold them by your hand. And because you have got Zach at this tender age, at the time when they needed their father, Father, we pray that you may be close to them. As you reminded us that you are our Lord, who does not only love us, one who sticks closer than a friend. Lord, stick close to this family. We pray for Zach's brothers and sisters, that Jehovah Father, you hold them by your hand.
Yes.
You give them Your peace and calm in knowing that you're in charge and in control. In particular, we pray for Reverend Apela, who is in India for treatment. That Lord,
Pink. Huyo ndio big daughter.
But in the joy of knowing that he believes
Pia hapo akiombewa ya.
The one with the black and black coat and pink dress. That's the big daughter. That's the firstborn. Wa wasichana.
In the name of Jesus Christ. And as we prayed earlier, that Jehovah Father, you will give us long life. All of us standing here, long life is our portion. In the name of Jesus Christ. And in our families, the Lord, you're going to give us a spell of peace because you are a faithful God. As we come to the close of this service, and as this family now travels to Ahero, we pray for divine protection. We pray for provision, that they will be able to give Zach a decent send-off. And as they do so, they will live, they will rise up and live in the joy of knowing that you are in charge and in control of their lives. As you told your servant Joshua that now my servant Moses is dead, rise up and take this family on. Be courageous and strong. We pray for Lois that she will be courageous and strong as she leads this family and make these children realize their destinies because you are a faithful God. We thank you because you hear us and because you have heard our prayer. We worship and we give you praise that this death will not bring us down. It will make us stronger and bolder. But this is our prayer tonight, Father. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Because he lives, I confess tomorrow. Because he
Also Zach Ogegi. I'm a first cousin to Zach Apela. Zach's father, my father, was mates. So we were named the same person. Me and Zach are the same age, the same age. He's older than me by 3 to 4 months. Very quickly, I just want to say one thing, then I tell you how it's going to go. My biggest memory of Zach and George Apela, who is here, please stand up and wave, popularly known as Solo. Okay, you'll remember this story. Very easy. We used to live together in the Southern Quarter. Racecourse people would understand that. So Albert, this story is 30 years old. 1996, I do the math. So we were waiting to go for college, to college. So Albert got us some little jobs here and there. Albert used to work at BAT, it's a printing company, one of those. So he got Zach a job at BAT and me a job at a company called Printpack. So Printpack is next to Standard Newspapers. So for those who use Blue Band, you know the cup, ile kitu ya kufunika Blue Band. So that was my job. They would come in a conveyor, so we take them, pack them, take them, pack them, and put them in a box. Zach was doing some electrical work at BAT. So we did that for around 6 months. Then December came.
Mnaona hiyo suti?
We had a Christmas party that was just at the car park.
Eh.
We had a serious Christmas party. So that evening when he came, he told us, "Tomorrow I will come late." So we asked why. Then he told us, "Because tomorrow we have our Christmas party." So then Solo was already in college doing accounts. He was not working, so he didn't have money. So it's only me and Zach working. So Zach convinced us how we didn't have to cook the next day because he was not going to be there. And if we had to cook, let's not count him. Then he also told us he's going to come late. Then we started convincing him, come on, we've seen this Christmas party. There's nothing out of the ordinary. Hiyo yenu ya kesho. Then he told us, "You guys don't know about BAT. It will be serious." So we had a very big debate.
And we went back on Sunday. Me and Solo sat down there and laughed and said, okay, we will never argue with you again regarding how big that party was. Because he kept on telling us how big the party was going to be. So when he came back on Sunday, we said, okay, we will never, because we didn't have phones, there was no mobile phones. And if they were there, we didn't have them. So that just tells you, Zaki was a lively person. He was the life of party, and this is now where it starts. So I welcome you all to Ahero. If you do not know who Zaki is, please just show up in Ahero and see the kind of heroic welcome that Zaki will receive, because he was a man of the people. He's the type of person who, the moment he landed from the US, all the young and the old colleagues around him. Zaki had a football team that he used to support. Every time he came, he brought them soccer boots, he brought them uniforms. There are very many children homes that he used to just go and bring shopping, everything. So Zaki was a man of the people. So may he rest well in peace. So as we bid farewell to my namesake, my cousin, we just want to say thank you to everybody who supported us. This would not have been possible without every one of you inside this space. But more importantly, I want to thank the American team. The neighbors, as you've heard, did an amazing job. The friends in the US, the workmates in the US, the church community in the US, the Kano community in the US, and all the friends that you work with from the US. So I just want to take this special opportunity to thank the US team in whichever shape and form. Asanteni sana. Thank you all very much. Erokamano. But special mention. How many of you have neighbors who would accompany you, your body, if you died from the US to Kenya? We have Zach's immediate neighbor here from the US. Please just stand and wave.
Kudos, kudos, kudos. Watu wa PA kabisa.
That is Zach's Zach's neighbor who stood all the way.
Asanteni guys. Man, wamefanya nimesikia emotional. Man, that was deep.
That's a lot. Thank you.
Many people have they traveled all the way. Like, I'm so proud of them, manze.
Had Nairobi, Kisumu, Ahero, friends, BAT colleagues, Onjiko,
Kirende ya PA yote imejibeba.
and all those, but the way the Onjiko team has showed up in terms of fundraising, well done. You did better than my school. So I just want to say thank you very, very much, Onjiko team. Me and Albert there were shocked that you said George used to play the guitar. I hope nobody ever paid money to listen, because he needs to refund. He needs to refund. George cannot play any guitar. So if you imagine that you're saying he used to play the guitar 30, he cannot.
Najaribu kuangalilia kuona matiktoka sioni.
We'll pick up that link.
Sasa huyo shosha ametravel guys.
Albert can confirm that. We are making this fund because that's what Zaki would have wanted. So I just want to thank everybody here. Asanteni. Actually, yeah, we will, if we have a guitar, we will. But please come to Ahero. We will give him a guitar. We all welcome
Unaona vile anataka kuongea.
George plays the guitar, please. So it's not humanly possible to mention you. Grace Costin, Josie and team, the Karanja family, asanteni sana. Thanks for showing up. That's real friendship. So asanteni sana. May God bless you. May God keep you. And one last thing. So me and Zach, other than the names, we also married women who share the same names. So Zach's wife is called Lois. Lois, please stand and wave. That is Zaki's wife. She's called Lois. And I will not have peace if I also don't introduce my
Mbona ana introduce anaambia mjane asimame asalimie watu? That's so bad.
Lois, please stand up.
Hao watu wako aje?
That's my Much. So my story with Zach is replete with so many whatever that will tell, but the Onjiko team will tell us.
Angeambia bibi yake ndiye asimame, sio bibi ya Zack.
I'm saying I'm told that there are so many people who have cash.
Akwende na huko.
I'm a banker by profession. Please bring good money. I'll be seated here.
Hawa wanaume Wajaluo haki.
Then we can be able to continue supporting.
It's so wrong. Zack anaenda by road, guys.
It's
Atatoka 5 by road.
This is our elder sister Pauline.
Huyo dada ndio huyo dada.
I don't know why she hasn't seen, but she will see.
Huyu ndio huyo dada ya nani ya Zack. Si vote of thanks ni 2 minutes, guys.
Also, that we do one final prayer.
Huyu mtu anaongea.
So we want to thank the All Saints team. They've not just walked with us today, but they've been walking with us even in the last month or so.
Yeah, anaenda by road, guys.
Our brother Apella is in India, and they've continued.
Yoko yote.
And they agreed to leave the headquarters of the church to come and do this for their colleague.
Anaenda na barabara, guys.
For granted. So please pass our asante to Provost and the entire team and say we are saying asante sana. So may God bless you, may God keep you, and looking forward to seeing you tomorrow in Ahero. Thank you very much.
Is there a viewing?
Yes, we will view Zach. So I do not know the procedure here. I don't know if we do it here, but yes, we will view Zach here.
Yeah, it'll be
So what we'll do is you'll come round, say hi to the family, give me the money, then you view Zach. Yeah? So that's exactly how we'll do it. So thank you all very much. God bless you.
Yeah, thank you, Zach, even for
Anafaa kuenda na ndege, hiyo ndio kitu tuliambiwa, lakini pale kwa group umeona mmeandikiwa anaenda by road.
Zach.
Zack anaenda na barabara.
Kwa nini Diana, kwa nini asikuwe flown to Kisumu?
Guys, mimi I don't know. I don't know why.
What is not happening?
Ebu mute kidogo. Guys, I don't know why anaenda by road, but imeandikwa huko kwa group anaenda by road. Kesho anatoka 5 o'clock anaenda by road. Ati alafu akishafika huko Ahero ati saa 10 kutakuwa na service Ahero, guys. Yawa. Imagine huyu mama mwenye amekuwa kwa ndege 16 17 hours. Leo ako kwa service sijui 3 hours. Anaenda kulala, anaamka saa 11, anatoka na maiti, atakuwa kwa barabara 6 hours tena. Anafika saa 10, atakuwa kwa service saa 10 Ahero. Guys, is this normal? Mimi tu nimewauliza. Is it normal? Because tukisema hii kitu jamani, ina make sense. Awora. Si rahisi, but it's okay. Si tukiongea tutasema eti everything is fine. The family is organized. They are good. They are nice. Yeah. So anyway.
Mtu atoke Amerika ashuke JKIA tena abebwe.
Yeah.
Ai, sijawahi ona, alafu abebwe na gari kutoka Nairobi mpaka Ahero. This is not serious. Hii sio
When we were
Kwa nini
serious.
saying pesa kwa mjane, tulijua why we were saying pesa kwa
apelekwi na flight?
Oh my God.
mjane.
Hebu subiri.
Unaona?
Apelekwi na flight.
Haendi na flight.
Hapana, imagine. Ah, nachoka sasa.
Ai.
Ngai Diana, ah.
Sasa mnasema hivyo, endeni muangalie kama kuna flight ya kutoka Kisumu, Nairobi kwenda Kisumu saa 11, muone kama nadanganya. Si amesema, mmesikia akisema hapo wanatoka 5 am.
Kwani kutoka Nairobi mpaka Kisumu ni pesa ngapi by flight surely?
Kubeba cargo wana charge 14,000, kubebesha mwili 15,000. Ebu block huyu Nyakach Beauty, block huyu Nyaka na block pia Matira Diva pia.
Asha block.
Ba block maumbwa, wajinga, wanawake hawana akili, stupid women. Unafikiria ni rahisi mwanamke kuwa na hiyo burden ya kufly for 17 hours, alafu tena anakaa kwa barabara for 7 hours, tena anaenda kuingia kwa service akitoka kwa hiyo gari anaingia kwa service ya 4 PM Ahero. You people are very foolish. Ati unakuja hapa kusema eti inahusu nini? Si watu walitoa pesa? Si pesa ilitolewa hapa?
Ili mazishi na matanga iwe poa.
Niambia watu hawawezi pata hata 30K ya kugharamikia hiyo safari ya ndege ya kesho.
Because at the end of the day, the mjane should have some rest. She should be okay. Imagine kesho ako kwa barabara the whole 7 hours.
Lakini Umesha confirm.
Alafu ataingia kwa service.
Umeconfirm anaenda na
Yes, huyu amesema hapa. Na hata kwa group imepostiwa.
Yawa.
Yes.
Hata Kenya kwenyewe hapa Nairobi tu watu siku hizi wanaenda tu nyumbani na ndege.
No, they need to put Ndio huyo wanaonesha.
Yo.
Hey, yawaza.
Niliwaambia Ndung'u hajui kutengeneza mwili. Si mnaona?
Gai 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 mweusi
Si niliwaambia?
Hey, yawaza.
zi.
Niliwaambia Ndung'u hajui kutengeneza mwili. Mumeona?
Ah, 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 ah.
Niliwaambia nini?
Hey, yawaza.
Guys, huwa sidanganyi mimi. Nikiwaambia kitu mnisikii.
Yani zake amebadilika, amekuwa mweusi zi.
E bwana, niliwaambia nini?
Hey, yawa.
Nanyiso huyo Ndung'u hajui kutengeneza mwili, anawachanga mwili inakaa kama kitu, yani ni mbaya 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 mbaya. Mnaona vile anakaa?
Amefura sana, alafu ndio kesho wanampeleka na miguu na gari au matakataka.
Mi waonyeshi hiyo YouTube imekataa kuonyesha, imetolewa.
Hey, haki zake amepikapitia.
Ningewaonesha, wametoa. Niliwaambia huyo mtu hajui kutengeneza mwili at all. Yani mwili zikifikanga zake zenye ameguza ni mbaya guys. Mi siwadanganyangi, oneni. Ndio hiyo, ngoja tumuone. Ndio huyu hapa, ndio huyu.
Haki zake huyu.
Aki, mnaweza kumuona. I don't know how you can. Hey.
Eh,
Doesn't look good at all. Ah, najaribu kupata the right angle ndio niwaoneshe hii kitu haionekani.
Haki zake amesapa hapa duniani, hata ameteseka kuliko kaa hata amekufa gai. Alafu tena huu mwili uko hivi tena, kesho uko kwa barabara manzi. Ah,
Lakini kutoa mwili hapa mpaka nini sio 15K, it's not 15K.
Umeona? No, and 30,000 cargo plus gini. Sijui ni angle gani nitapata ya kunini.
Ah ah. D, D ni 60.
Hmm? Oh, 60,000.
Yeah, ni 60K.
Okay, so hata kama ni 60 hawangekupata. Mtu wa YouTube ako clever ana block hiyo image.
Hey, but flight zote zimejaa, hakuna hata sijui okay. Unless aende peke yake.
Leo Diana, leo hata mikono wamefunika ama
Kama kuna pesa lipa aende peke yake.
Wamefunika mpaka mkono.
mpaka mkono leo wametufichia manzi.
Eh, yawa. Eh, Jackie Martins, hata ingekuwa 300,000 bado hiyo ni pesa wangetoa.
Muangalie vizuri. Chana niwaoneshe kitu.
Mafurubanya I doubt tu. Hata mimi yani nafikiria mbona, lakini why?
Umeangalia vizuri?
Mbona leo wametufichia mikono?
Sugar free nasikia anaenda na nino na, kwa barabara. Eh, yawa anto mar Zack ni koro to koro late na yawa. Eh, gini mit maka ng'ato jowadwa.
The thing is, like, why did that man have to remove the body from Pennsylvania, take it to Texas, then remove it from Texas back to New York, then from New York to Kenya? What for? Hiyo yote ilikuwa ya nini?
Eh,
Hiyo yote ilikuwa ya nini?
kwani ametembezwa tembezwa hivyo?
Mm. Yeah. Si ule alikuja kumchukua hapa Pennsylvania wakampeleka Texas, huyo Ndung'u ati ndiye alikuwa ndio huyu, si unamuona Ndung'u ndio huyo.
Eh, yawa.
Mm? Kwani alikuwa anaenda hiyo option for what?
Mtu asiulize na with all that money ilichangwa. Si mlikuwa mnaambiwa pesa peleke kwa mjane na watu wengine walikuwa wanajifanya fanya.
Walikataa, walisema ati tunaingilia story ya familia, so msiulize, mkae hapo na muwatch. You said tunaingilia story ya familia, hatutaki kupatia familia peace. That is what you said.
But Montezuma huwa ni nzuri kama alipelekwa huko na bado ako hivi. Eh, basi sijui vile alitoka US kama anakaa sijui.
Na kuambia Ndung'u huwa anafanyanga mwili, utafikiria anachukua mwili na anachoma kama makaa.
Huyo Ndung'u mwenye he doesn't know how to take care of bodies. Sio mara ya kwanza nimewahi mwili zenye Ndung'u Ndung'u akishika mwili ya familia yako ujue mutapata something different.
Huyo na yeye amekuja Kenya kufanya nini?
That is his history. Inakuanga hivyo tu, anakuanga hivyo.
Loko, Loko, Loko umesema anaweka formalin mingi, haeki mwili kwa fridge.
Mm?
Loko anasema anaweka formalin mingi, mwili haeki kwa
Nime mi nime nimepanda ndio niweze kuona vizuri kina Chinedu. Acha ni mute huku chini sikuwa naona.
Ah, huyo si Nati.
Wako
Bwana Timbade Donga amekuja.
nani
Nyabunyore.
Ama nimeona nani?
nani
Ati.
ati bade dongo wuok kanye? Anatoka wapi? Chiekesha.
Jamani, wangapi wamemwona kama mimi ama sio yeye jamani?
Hakuna we akumba ujui ati sio yeye, sio si ati sio yeye.
Hiyo ni sundo yake.
Ay, muangalie vizuri watu wanaopita hiyo kikosi. Nataka mtege kikosi vizuri, kikosi kinachopita hicho kikosi, hicho kikosi mkiangalie vizuri.
Yaani look alike.
Aya, asante, asante.
Keri hawa. Keri.
Hawa ni Waamerika hawa. Hiki ni kikundi cha Waamerika.
Na hii inafanyika wapi?
Lakini mbona tumefichiwa mikono leo?
Ana hii iko wapi?
Madege Montezuma.
Kwani kuna place pa kuninio kuweka service vile wamefanya?
Oneni dada ya mjane mumemwona?
Huyu.
Eh.
Ah, oh yeah, akiwa nafanana by the way.
Nakaa huyu ndio mwenye masimu huyu.
Mm-mm.
Atwa bado kwao ni giti.
Mwenye masimu jamwona vile amefika hapo gangari yako mpaka na nini kwa mapua, kipuli kwa mapua. Ule ni bad news.
Sijamuona.
Ha? Ha, ngoja nitakuonesha.
Mimi hiyo moto
Diana na tax collectors kwani hawajafika?
hii ni chungu yawa. Ati zake naenda na ninio by road.
Mm.
Hey,
Mm.
Guys, mmeona hizo video za Zack?
Mm.
Ukimwangalia haraka haraka Zack hakuwa ugly. Venye yeah.
Yes, I think he got ugly after associating with TikTokers.
shida shida, pressure. Depression inafanyaka mtu unakaa sijui aje.
Yeah. Aya, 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 mwenye masimu.
Ala, na majaketi zao
Huyu ni nani?
Mm.
na maji.
Chote.
Eh.
Na inakaa watu wajaenda huko wengi.
TikTokers hawakuenda. Mwenye aliambia Nyakwar Janeko asifike hapa alimpatia very good advice. Alimpea very good advice. The person who advised her advised her well. Na huyo mtu naendelee kumpatia advice because inahitajika.
Wacha nikuambie, jana usiku Malisafi na Kolosi walikuwa waliko host usiku kabisa.
Block huyu Lavin. Ebu block huyu Lavin guys. Thank you.
Malisafi akawa anaambia Kolo,
Huyu ni dada yake, huyu ni sister yake guys.
akaambia Kolo, wacha nikuambie, mimi hata mnasemanga Diana ni mbaya, lakini ukweli ni kuwa Nyakwara asikanyage hiyo mazishi. Kolo akasema mameseji zile Nyakwara anapata kwa simu zinatoka kwa watu kutoka nyumbani. Awache kudanganyia watu ati ni Diana, si Diana, amepigwa ma warning.
Ah, Medusa, Medusa,
Jana Kolo na Malisafi walikuwa wanasengenya.
Medusa, Medusa.
Eh? Yes?
Hata hata TikTok, hata Facebook ya nino watu wa Ukahero walipeana warning.
Yes.
Walishapatia warning kitambo, hata sio juzi, kitambo.
Ala.
Walimpatia warning kitambo. But wakitulizwa Nyakwara naza tu kwenda mazishi.
Nyo.
Wale utulizwa tu.
Chogo. Last born ndio huyo sasa.
Yaani mtoto anahurumishanga kivyumbo ndi kama ya mzazi. This is too much manzi.
Lakini di.
Sasa Mali Safi na Kolo wakamuadvise ati aende after mazishi,
Sasa kwani Anaza
Eh.
lakini Nyakwara hakukuwa hapo, walikuwa tu wanamsengenya.
Wewe unasema hivyo na Nyakwara mwenyewe alishasema ako na magunzi. Aende na magunzi zake watajua, atajua magunzi na kina nani.
Na si alisema atakuja kukaa na nani na bibi. Si mjane alisema
Oye mjane aki mjane. Ah, iye aki
Alisema ako mpaka na mabodyguard
Na huyu nani da? Huyu ni
Madonge
kutoka kwa Sonko.
nani?
Chiza, huyu ndio bibi ya Zack jamani.
Oye mjane Diana.
Ah, ay,
Ah, eh.
Mm. Huyu ndio bibi yake.
ni strong, ni strong.
Oh my God.
Hebu block huyo Madam Chair Lady. Blockini huyo Madam Chair Lady guys. Si hatutaki wanawake wajinga hapa. Block immediately.
Madam, hata kuna mwenye anasema Nyakwar Janeko asiende, but we are just concerned like TikTokers.
Another day to cry with the strangers. Oh my
Tuko kwa matanga na mtu anakuja hapa na vitu zenye hazieleweki. Hebu wa block. Tuko already kwa matanga guys.
Wenye wanaandika ujinga waende huko wakaandike huko. Si tuko kwa matanga bwana.
Block immediately. Block immediately. Tuko kwa matanga. Lita die.
Lakini chiza ya bakari chuodwaro yawa.
Ndio huyo, angalia mtoto wake.
Kwani wanawake utaka mabwana wataka wanaume wataka
Angalia mtoto wake.
Oh my God.
Naona venye wanacheka. Yu ni ya nini sasa? Ay God. Wanawake wanaume utaka nini? Kama mwanamke angalia vile alikuwa na beautiful wife. Wanaume utaka nini?
Angalia watoto wenyewe vyenye ni warembo, wasichana warembo. Mm?
But nimenotice pia msichana mkubwa hajatokea hapa pia tena.
Ama hajakuja?
Yuko.
Yuko amevaa koti ya black.
Mimi bado huwa nakaa lakini
Sasa huyu mwanamke venye mrembo, alafu Zack naye Nyakwara amebeba mdomo kilo 10. Mi hata nishachoka.
Mama alipendea Nyakwara juu ni wa yellow.
Na vinyasa zake hizo za kuraruka raruka. Mwanamke
Ati amesave
Alipenda
mzima anatembea amevaa kinyasa na boots.
eti amesave eti amesave nani eti nini ati my love kwa simu.
Anda mchimbe kwa kaburi sasa mdini.
Alimpenda juu ni wa yellow, sura yake ni ya yellow.
But Nyakwara nasikiaga hata natural skin yake si ati ni mweusi hivyo, ameongeza tu. Ama
Sasa sura ni yellow na huko chini ni nyeusi. Kwani huko chini pia amepaka amepaka mpaka ikakuwa yellow huko chini.
Alimpendea huo uyellow wake.
Okay.
Lakini kama Nyakwara ndiye alimpatia huyu jamaa pressure na maneno mingi za
Hebu angalieni vitu Jojo anaandika ati ukishautiwa na Nyakwara utakosaje?
ni ukweli.
Nini?
Imagine vile Zaka alikuwa anasema vile Nyakwara alikuwa na mcommand kwa ile nini, kwa ile recording D. Utadhani ni bibi yake.
Huyu mama ako na mambo mingi kwa roho.
Yeah, you can see, you can feel her pain. You can see it.
Huyu mama ako na mambo mingi sana kwa roho.
I know unamuona tu.
Yaani ni ule mama unamwangalia tu unasema I wish I could talk. Ningelipuka tu. Mamlare toka kikombe wewe kwa matanga, usituangushe hapa.
Mamlari koma. Ai, ebu mpigieni simu huyu Mamlari. Amekuwa kwa kikombe for how long?
Oh my God. Oh my God. Ah, ameingia Saidi, anarudi maybe amereceive a call. Isikuwe ni stima zimepotea tena.
Lisima maybe zimepotea aki Mamlari koma.
Mamlari ni huyu anag mama.
Oh, wameweka flag ya US hapo. Sasa ya nini?
Sasa ni ya nini amemwekea?
Ai, ai.
Wajaluo utawezana nao?
Ah, ni katoi kake kamemwekea.
Hawatawezana nayo.
Ni katoi kamemwekea kalikuwa kameshika.
Oh.
Eh, amemwekea hapo kwa kifua yake. Ndio hivyo wanaiweka wana You know
Mtoto wake huyo mdogo alikuwa na hiyo flag.
Wakisharudi.
what? This is aki middle kids aki watoto wa katikati wanakuanga very very strong. Watoto wa katikati ni yani they are the ones wenye wanakuanga very active. The middle kids.
Ye mama. Ah.
Middle kids are always very sharp, very active.
Yeah. So, God.
Watoto wa katikati ndio wanakuanga chap chap kabisa. But hii dini yake, hii reaction yake ni grief, bado haijamuingia.
Lakini mama
Yeah, she has no, yani bado ako kwa in denial phase.
Huyo wa miwani ni nani Diana? Huyo mwanaume?
Huyu ni
Ni bwana ya sister.
Yeah?
Wait, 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 wait. Huyu ni bwana ya cousin yake.
Kazini ya mjane.
Nani anasema chini? Kwani Chinedu wameenda huko? Mtu anasema Chinedu amejipata huko pe.
Hebu sikiza, ni bwana ya kazini ya mjane.
Yeah.
Oh. So hapa mjane ako surrounded na watu wa kwao vile inafaa. I'm very happy.
Watu wa kwao, hata huyu unaona huyu mwenye amekaa hapa kando, wacha nikuoneshe, wacha nikuoneshe wote watu wa kwao uone.
Yes. Aha.
There is a lady here, God, ametoka. Unaona huyo amevaa, wait, let me show you the lady.
Aha.
I don't know if she's gonna pop up. Haonekani, ndio huyu huyo, unamwona?
Eh, eh.
Eh, huyo ni wa kwao. Haya, dadake pia ako hapo.
Okay.
Ngoja nitakuonesha mwingine pia.
Doctor.
Aha.
Na Paulina ako wapi dia?
Aha.
Hajakuja?
Huyu nani, Paulina si yuko? Si amekuja? Hujamuona?
Huyu unamjua?
Sijamuona.
Huyu anashikashika manywele za mtoto.
Yeah, huyu ni anti yake side ya
Huyu ndiye alinishtua
Baba.
side ya ya mama.
na ati. Huyu ndiye alinishtua ni ati bado dongo ama?
Ah, huyu sio anti jameni, koma.
Oh, yeye ndiye alinishtua ama?
Yeah. Huyu Dr.
Saidi ya baba.
Magara ni Oh, hujaona Dr. Magara?
Huyo Dr. Magara anakaa Kenya ama US?
US, Dr.
Ako US.
Magara ni bwana ya Dr. Pauline. Pauline ni dada ya Zack.
Dr. Okay.
Yes.
Okay, ya Dr.
Yeah.
Magara ni bwana ya Pauline, dada ya Zack. Ah, nilikuwa nataka kuuliza kitu. So hapa tumeona watu wasaidia mjane pia ni wengi, na huyu ako hapa nyuma anakaa nani? Zack ni nani?
Huyo ni kazini ya Zack.
Na hii familia wanafanana.
Oh, Ati very composed family.
So ndio huyo msichana wake. Unaona msichana wake? Msichana wake ndio huyo, first born ndio huyo.
Eh, huyo wa miwani. Eh,
Na huyo karibu anafanana na Zack.
Eh, huyo ndo yeah.
mrembo kweli.
Huyu ni rafiki best friend wa mjane. Huyu hapa. Huyu. Huyu ni best friend wa mjane. Huyu hapa.
Yaani wamekaa kwa ndege hiyo masaa yote tena wanaenda kukalisha mikundu wakienda Kisumu.
Hebu ngojea, kwani mwili limeingia leo ama ni jana?
We.
Jana.
Oh, so wamepumzika
Oh.
Jana 4 AM asubuhi.
kiasi.
Eh.
Then ni sawa tu, wamepumzika tena watapumzika leo and then asubuhi watoke. But si mimi nafikiria mlitoa pesa ya ndege.
Ah, still, still it's not it's, it's not good. That's a lot of work.
Mlichanga pesa ya ndege kutoka Nairobi kwenda Ushago.
Sisi huwa tunawaletea kila kitu complete.
Ah, ah, ngoja si Zaka huyu Sola alikuwa anasema kama kuna mtu anataka kukua kwa hiyo ndege ya kwenda Kisumu aseme. Si nilisikia akisema hivyo.
Nyo, si ndiye arudi achange naye hapa mapesa. Achana na huyo mtu. Kesho mwili inatoka 5 am by road.
That is just 5 hours kwenda Ahero. It's fine. Wacha waende by road waone scenery. Oro.
Mimi namwombea aende na flight yawa.
Kolo atawafuata. Kolo alikuwa ashasema aendi na
Atachoka. Unajua the problem is ati wameorganize funeral service Ahero inaanza 4 o'clock ya kesho. That's a lot.
Ah?
That's a lot. Yeah. Wako na funeral service kesho Ahero 4 p.m., which means atakuwa kwa barabara na anaingia na anaenda kwa funeral service. That's not fair. That's not fair.
Alafu anazikwa kesho.
Anazikwa Saturday.
Oh.
Unaona msichana wake? That's the daughter, the eldest. Yeah.
Wanafanana na babake.
Aki mtu amesema ati TikTokers hawakwenda morgue juu hakuna chakula. Nyi mbona mnatuharibia jina hivi? Hujasema vizuri.
Shauri yenu. Shauri yenu nyinyi wapenda chakula.
Ni ukweli, kungekuwa na chakula si ungeona Cindy huko. Cindy
Hapa King Master hawezi kuwa juu watu wanaongea kizungu. Mnasikia ni kizungu tu hapo. Sioni kama nini hapo ataweza hata au Chinedu hapa kila mtu anaongea kizungu hapa.
Huyo chia mchango. Mmesikia hata hapa hamjarecogniziwa TikTokers.
King Master ako King Master ako huko lakini ako nje.
King Master ako nje, ako kwa live ya sijui Origi, sijui mam, Queen Mam.
Na si angekuja asalimie watu hapa aongee. Hawezi. Ni kizungu watu wanasema, "Oh, she's pretty. That lady is pretty." Guys, si uongo. Aki unajua wacheni nisiwadanganye. Kuna places yenye hata mi nikienda hapa na naenda kukutana na Wakenya wengine. Guys, wanatweng mpaka inabidi we pia utweng. Kama hapa itabidi utweng hata upende usipende. Utaweka tweng. You know, it's like, how are you? I'm alright, I'm right, I'm doing well. How have you been? Mimi hiyo lakini mi huchokanga na hiyo twenging because really honestly I've never been a twenger.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.